Warahmatullahi taala barakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu Malezinamakuzi ya vijana na watoto. Nitakwambia mambo ambayo mie nilikuwa nikifanyiwa wakati nikiwa mtoto na mi bado nawafanyia watoto wangu, lakini mwisho wa video nataka na wewe uniambie mambo gani ambayo ulikuwa unafanyiwa ulipokuwa mtoto bado nao unafanyia watoto wako. La kwanza, tulikuwa kila tukienda kutembea nyumbani kwa watu, haijalishi kama kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, lakini kile kitendo cha kutoka nyumbani kwenda katika nyumba ya mtu lazima mtambua mwende chooni zaidi ya mara moja. Toka mnavaa mpaka mnatoka mlangoni, kabla hamjatoka, basi mnaambua mwende chooni kwanza, ikisha ndo mtoke, ili msije mkafika nyumbani kwa watu mkadai vyoo kila wakati. La pili, ilikuwa tukiambiwa ukienda pahali kama ukaribishwa kule, mtizame mzazi atakupa alama, utajua kama unaruhusiwa ule au sile. La tatu, kwa kifundisho, ukienda pahali unapokaribishwa ukae hapo hapo, hakuna kunyanyuka, labda uwe unaenda kuswali au wenyewe wamekwambia pahali njoo, pengine jikoni, njoo wapi, njoo sehemu ya kulia. Lakini kama hujakaribishwa huko, ulipokaribishwa unakaa hapo hapo mpaka inafika time ya kuondoka. La nne, tulikuwa tunaambiwa wewe usikaribishwe watu katika chumbani kwako, wala wewe usiende katika vyumba vya watu wengine. Hebu niambie, katika hizo rules zetu nne nilikuwa nikipewa ambazo na mimi pia nawapa watoto wangu, wewe ipi katika hiyo ambayo na wewe umelelewa nayo na wewe bado unaifuata? Au kama kuna nyingine, hebu share na mimi nipate kujua. Asalamu alaikum.